Moja kati ya vitu ambavyo YouTube wamevifanya, Facebook pia wanavifanya. Saizi unaweza ukalipwa na Facebook. Yaani Facebook unachukua zako tu content unazijaza Facebook, ukishafikisha followers 5,000 una probability ya kuanza kulipwa. Simaanishi kwamba utaanza kulipwa, probability, yani uwezekano wa kuanza kulipwa. Cha pili, masaa ya kutazama yawe 60,000 hasa kwa TikTok. No, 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 no. Kwa Facebook ni rahisi sana kupata masaa 60,000 ya kutazamwa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuweka content. Sasa ni share experience kidogo. Mimi pia nimeweka content nyingi sana kule Facebook. Channel yangu hiyo hapo nitakuonyesha. Shida ni moja, shida ni kwenye malipo, shida ni kwenye jinsi ya kutoa hiyo pesa yako. Mimi na page yangu naweza nikaiacha kwenye description hapo link, nadhani ukaiona. Ile page ina followers wengi, wanakaribia 100,000. Nikaambiwa ni apply monetization, nika apply. Nikaambiwa niweke bank, nikaweka bank ya CRDB, sorry kwa kuitaja, lakini nikaambiwa tu connected entity violation. Mpaka saizi ninavyokuambia hiyo solution sijaiona, sijajua how can I solve the connected entity violation. Mpaka saizi iko tu hapo. Mtu mmoja kama anaweza kunisaidia basi nisaidie, lakini najua Facebook wanalipa. So na wewe kama ndo kwanza unataka uanze kulipwa, pambana, weka kwanza content, weka content. Huwa kulipwa kuna kujaga mbele kwa mbele. E bwana, inaitwa Power. Hapana, jina langu sio Power. E bwana, inaitwa Bwana Pilato. Ah, no, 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 no. Hizo zote ni YouTube channel zangu nimesahau. E bwana, hii ni Nyalusi Tutorial. Unanitazama mimi direct kutoka kwenye simu yako ya mkononi au kwenye laptop yako. Usisahau kusubscribe basi. Yaani napendaga sana ukisubscribe. Kile kibutton kile tang tang. E bwana, bye.